Mbona watu wakiachwa na captain all of a sudden anakuanga hana do? Mbona watu wanasemanga hana do? Wakati wewe unaweza kaa mahali penye mwanamke hana do. Unaweza kaa mahali bwana hana do. Utakaa ukifanya nini? Utakaa ukifanya nini? Ameniongelelea, mimi siwezi muacha. Tulikuwa tumefika mahali nikamuaddress, nikamtest, nikamwambia stop discussing me. Hajasema, yeye amesema nani? Si amesema mimi. Nilikuwa nimempea heshima yake nikaachana na yeye. Mimi sipendi kuaddress watu, mwambieni achane na mimi. Mimi ameachwa, nikamuongelesha. Na hizo mauongo zake, mimi sitaki kuingilia mauongo zake. Ni venye alikuwa anasema ati beba ananuka, anadanganya. Alikuwa amevumilia hiyo month yote kwa nini? Alikuwa anavumilia akisema ati beba ananuka. Mbona watu wakiachwa, oh, beba ananuka. Mbona watu wakiachwa, oh, beba ana pesa. Why you lying? Ameniongelelea indirect. Ameniongelea indirect. Nilikuwa nimemwongea vizuri, nikamtetea hadi nikamzindikisha. Hapana mimi kuna kitu nafikanga mimi watu wananibeba ufala sana. Nilikuwa nimemwacha nikamzindikisha. Mimi ndo nimemzindikisha hadi kwa gate. Mimi ndo nimemzindikisha hadi kwa gate huyo Paris. Nimemzindikisha hadi kwa gate na mimi ndo nimetry kusolve issue zao zote wawili. Alafu ako live akaniongea, nikamtest nikamwambia alikuwa ananiongea indirect. Alikuwa anani, it's not worth it, it's worth it for now. Mimi sipendi mtu mwenye anakuja kuingia kwa maisha yangu. Mimi hakuna mahali nimewahi muongea. Hakuna hata siku nimewahi nimdisrespect hata siku hata moja. Ameniongea indirect. Mimi kama wamekosana na babe, issue za watu wawili mimi naingilia wapi? Mimi naingilia wapi issue za watu wawili? Zinanihusu aje? Mimi nikamtest nikamwambia kama mna addressiana, addressianeni nyinyi wawili. Mbona mimi ananiongea? She did indirect. I was watching that live, but she did not. She did. Mbona alikuwa anadanganya? She did. Mbona anadanganya? Mbona anadanganya? Mimi mambo ya watu wawili inanihusu na nini? Mimi hainihusu. Ameniongelelea indirect. I was watching that live. Kwani sikuwa na watch your live? Si watukanane nao wawili. Mimi hainihusu mambo ya watu wawili. The only thing niliingilia nikasema wakae chini wa solve issues zao. That is the only thing that I did. Mimi ndo nimemzindikisha hadi kwa gate. Na nikamwambia stop this. Mbona mimi ananiongea kama nani? She did indirect. She did indirect. Si waongeane wote wawili kama venye mimi siingilia live ya babe. Babe hata hajani mention. Mbona yeye anani mention? Mbona yeye anani mention? Mimi sipendi kuaddress watu. Nilikuwa nimempea heshima yake lakini I was watching that live. Anani address indirect ati oh sijui Hana ni yeye analipa kila kitu, ni yeye analipa kila kitu. Oh nyumba haikuwa na shopping. Si nyumba yangu haikuwa na shopping kwa sababu nilikuwa naoshewa na cleaners juzi. Si nyumba yangu imeoshwa na cleaners. Unawezaje weka shopping na nyumba ilikuwa inaoshwa na cleaners? Nyinyi wote mnajua nyumba yangu haijai kosa shopping hata siku hata moja. Nyumba yangu hata fridge yangu hata sasa hata iko empty na sidanganyi. Na hata kwa video nilisema my fridge is empty. Mwambieni. Mwambieni awachane na maisha yangu. Kama ana address babe, address babe. Si mimi. Waadresiane wote wawili. Mimi wasiniingize kwa mambo zao. Mambo ya watu wawili hayanihusu hata kidogo. The only thing I did, nina kwa gari yangu nikamtolea kifunguo nikampea. She did, I was watching haja ameni address indirect. Kwani kusema yeye hakuwa analipa bills, mnajua mwenye alikuwa analipa bills nani? Si mimi ndio nilikuwa kwa hiyo boma. Si tuko sisi wawili. Kwani sasa nikianza kusema sijui story zake, sasa nianza kusema kwa wife wangu alikuwa, mnajua ni nani? Si itakuwa tu ni yeye. Si itakuwa tu ni yeye. Mimi wa addressiane wote wawili. Mimi mambo ya watu wawili sitaingilia. Na please mumwambie not to mention me. Indirect, awachane na mimi kabisa. Mimi wakikosana nilikuwa na si kuingilia mambo yao. The only thing I did, I was trying to bring them together. Nikamwambia this is something you can solve, kaeni chini muongee. Nikajaribu kusolve ikashindikana. I tried my best. I tried kusolve ikashindikana. Nikamwambia, nikamzindikisha, nikamwambia I will talk na babe kesho and everything will be okay. Kidogo kidogo babe alikuwa live, kama mlikuwa mnaona babe alikuwa live. Nikapata babe akiwa live, nikamwambia can we talk? Nikamute live ya babe. After nimemute, mliona babe kama aliongea tena? Si babe aliend live. Si mimi nilimuongelesha na akaend live. After ame end live, nikaona ule mwingine pia ako live. Nikampigia simu nikamwambia si lazima vitu zenyu zenye za online mnaweza kuja hapa kufanya aje kuongea online, mnaweza ongea nyuma ya tent.
Mnaweza ongea nyuma ya tent. Mimi hata sikuwa najua hiyo 4K alitumia Peter. Sasa ndio nimejua through babe. Mimi sikuwa najua. So mimi mwambie.